Block 89.
Watoto wa Muleba, watoto.
Wewe kaa kushoto.
Muleba, Muleba.
Bwana, nakubali mzee wangu. That's my man DJ Omi Crazy kwenye 1 and 2s. Anahakikisha kwamba tukiingia humu ndani bwana Country Boy.
Oh yeah, oh yeah, oh yeah.
Country Boy ni mfano wa bomu inalipua lipua. Ukileta udananda mimi nakuona
kama nazingua zingua. Hey, Country Boy yeye ni mfano wa bomu, yeye nalipua lipua. Kutoka da mpaka dom, leo nakisanua sanua.
Yeah. Ila
Mungu ameonyesha miujiza. Niendelee kugiza. Nang'aa mpaka kwenye giza. Bongo kama loja bila visa. And bottom money you don't know me. Pesa inafanya watoto ilambe.
Toka hood
mpaka kwa wanangu wa chuo kikuu.
Itakuwa Muleba hii sasa.
Na mwaka huu
Muleba wote tunataka kwenda juu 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 juu. Washa the God. Washa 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 washa. Washa the God.
Washa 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 washa.
Ayi.
Basi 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 jamani, kumradhi.
Jioni ya leo.
Ayi.
Bwana Country, karibu pia kwenye Block 89 once again mzee wangu, you understand?
Ayi.
Kwa mara nyingine pia 2019 Wasafi Festival kwenye stage ya Muleba Country.
Ayi.
Naomba msiache kuzungumzia hairstyle yake.
I like what you did with your hair.
Mbona kama miguu ya ile mdudu fulani ambaye anang'ata.
Zimekaa kinyamwezi bana. Kaeka curls.
Yeah.
Kwani hivi John Tojo ni nani?
Mastermind.
Na Switcher Baba atabaki wapi?
Kileleni.
Na OMG
Lifestyle.
Tuchape the thing.
Country.
Yeah.
Kwanza umejisikiaje mzee wangu ile simu ambayo inaita kwamba yo Country inabidi tuingie Muleba tuishi mzee wangu?
Oh, yeah.
Ulijisikiaje kwanza?
Nilichukulia mshindi moja kwa moja.
Nakubali.
Yeah, yani ni mshindi katika mashindano ambayo huu ni mchuano, yani ni ligi kuu. Au sio bwana? Kwa hiyo ukiingizwa katika ligi kuu kwanza ni mshindi kabisa.
Okay.
Kwa hiyo sasa inabidi uwanie nafasi yako katika utetezi ambao unataka kujipanga nao katika mashindano. Unajua unapomwona Queen Darleen usifikiri kama vile unapigania tu story akikwambia mambo poa. Jua kwamba akikwambia poa akiondoka chumbani anaenda kujipanga na ruka sala kasi nyingi sana. Kwa hiyo ni ushindani ambao kwanza ni silaha ushindi, lakini pia inaonyesha kwamba dhahiri kazi zilikuwa ni kubwa sio ndogo. So hard work pays, bro.
Nakubali mzee wangu. Unajisikiaje pia kumuona Queen Darleen pia kwenye stage ya Muleba, na amesema ndo mara yake ya kwanza kufika kule tokea aanze mziki?
Same to me.
Kitu gani unamwambia?
Same to me.
Kweli?
Yeah. Yeah.
Sasa kwa nini wewe ni zee hujafika hata Muleba?
Unajua Muleba kidogo kwa amelegea legea, alikuwa hajataka kujua mzee anataka vitu gani. Lakini sasa demand imetaka na kila kitu anakuambia Mungu anasema cheza na muda, usicheze na watu. Cheza na muda tu. Kwa hiyo huu ni muda. Muleba ningeenda mwaka juzi ingekuwa hawapati flavor ambazo tunazo.
Au ingekuwa ni BFC.
Si unanielewa eh? Kwa hiyo sasa hivi tunakuja na package nyingi. Si unanielewa? Kwa hiyo ni wakati.
Yes.
Yeah.
Ni kitu gani cha utofauti sasa Wasafi Festival mwaka huu 2016 tutarajie kutoka kwa Country Boy, since mwaka jana pia ulikuwa miongoni mwa wasanii ambao ulikuwepo kwenye Wasafi Festival?
Mwaka huu naona kabisa mapema ushindi kwa sababu da. Unajua mwaka huu mipango imekuwa ni mingi sana, yani mapema sana jua limekucha kabla hata kukucha kwenyewe.
Yeah.
Kwa hiyo hiyo ni ishara ya ushindi kwangu mimi, ni silaha tosha kwa sababu mi I'm always ready. Ukiniuliza Country Wizzy bwana, kwa mimi bora nikaue afu nife mimi afu wengine niwachie msiba wanizike. Umeelewa sijui. Kwa hiyo mimi ukiniuliza mimi nasema ni mazishi na tunakalisha na tunalaza vile vile because proper way ambayo imefanyika mwaka huu nadhani shangwe lake ni kubwa sana. Yani ni pazito kweli afu ni balaa kweli yani.
Nakubali.
Yeah.
Haina vanga. Mimi nimefurahi pia. Nafikiri jana juzi kati alikuwa ananiuliza nikasema Country bwana uaga yeye anakuaga hata kabla hajapanda kwenye stage kutana naye hotelini nini. Yeye yuko na mizuka 24 hours. Yani mzee leo tunashinda.
Yeah.
Mzee wangu tunaweka leo.
Yes.
Kwa nini unakuwa na hizo vibe hata kabla hujafika kwenye stage? Hata giza lijaingia Country ashaanza kuwaza show mzee wangu.
Because nilipata muda wa kujifikiria mwenyewe nini nataka katika maisha yangu.
Okay.
Nikagundua kwamba ili niishi kumbe natakiwa nifanye mziki.
Kweli.
Nisipofanya mziki manake nitaaibika, kuchoreka au kupoteza maisha yangu au dira ya maisha yangu.
Yeah, true
So kama nimejua mziki basi lazima niwe tayari. Yani hata kama alfajiri saa 12 ni muda watu wanapiga mswaki, ni pale tunaruka muda ule ule, yani kama kijatokea kitu.
Nakubali.
Because hiyo ndo kazi pekee ambayo ninayo na naitegemea katika maisha yangu.
Nice.
Block 89.